Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Lakini yeye tu inasomwa dua, baada ya dua watu wanaenda toilet, wanarudi wanakuta shughuli imeisha, yani kashachinja kuku kwa mdomo. Sasa maana yake ni
Kwa kile kirusi ambacho alichosema Magoli kwako wewe Mfalme wa Nyika unasema kuwa ndo Mangungu.
ukimuona mtu anamkumulikia kidole, naomba nisikilize kwa makini. Ukimuona mtu anakumulikia kidole, maana yake vidole vinne vinarudi kwako. Si umenielewa kwa makini? Kwa hiyo binafsi yeye Magoli amezunguka mbuyu, lakini Mwenyezi Mungu amfichi mnafiki. Sawa, katudhihirishia kwenye mkutano mkubwa wa wanachama ambao tumeacha shughuli zetu. Watu wametoka mikoa mbalimbali kuja kuangalia tunaletewa kitu gani kuelekea msimu mpya huu ambaye tayari umeshaanza. Kazunguka zunguka sana kikatiba, hapa kulikuwa na break, sasa tumekubali, hatujakataa. Kaa basi njia kuu. Hivyo walivyovileta naibu waziri hapa akazungumza tupitishe katiba yetu vizuri. Hata hapa tumepitisha katiba au yeye kaisirigina katiba? Hiyo katiba mpya hapa kapitisha au kaisirigina? Vifungu vimesomwa. Baada ya kusoma simaiki rudi kwetu. Sasa kama wewe mwalimu unafundisha darasani afu watoto wako uwatolee mfano hata maswali matano hapa, afu baadaye unawapiga, si unawaonea? Sasa hapa tumeelekezwa nini? Si tumewekwa tu kwenye mbuyu, hatuelewi chochote, tunazunguka. Na ndio maana umeona baada ya mkutano watu wamemvamia hapa. Alishawahi kuvamia Mangungu. Naamini toka amekuja Simba joto la jiwe kaanza kuiona leo. Yaani joto la jiwe ndo kaanza kuiona leo, kuaminisha kwamba wana Simba hawamtaki. Na sio hawamtaki kwa sababu wanahusuda na yeye. Hawamtaki kwa sababu ameshindwa kutekeleza yale aliyoyaahidi. Sawa, kwenye kampeni zake, na leo kazilisha. Lakini kwenye mkutano huu wote nawaambieni tu kweli, kaniona mimi tu pamoja kunitaja jina, nilikaa pale na ndo alikomulika hapa. Kuna mtu mmoja hapa anaonekana anipendi kweli, niko pale maana kaniona anaonekana mimi ndo nashindikiza ule jamaa kwa pale apelekwe mic ili azungumze, au pengine niipate mimi. Lakini mimi binafsi sikuwa na hulka ya mic. Yule ambaye alihitaji mic kaiomba kwa kumsujudi kampelekea, na kazungumza na kakili kwamba hivyo vitu havijafanyika. Haya, hao nao wampendi Mangungu, eti wanachuki na Mangungu, manake yeye kashashindwa kufanya kazi Simba.
Unataka kifanyike kitu gani?
Tumewasilishiwa hapa mapendekezo ya maboresho ya katiba kwenye masuala ya uwekezaji. Vimesomwa pale, kila mtu kasikia. Zaidi ya dakika 20 kasoma hapa. Baada ya pale karudishiwa kijiti Mangungu, aturudishie sisi wajumbe tutoe maoni kama tulivyotoa kule kwenye kusomewa mapato na matumizi. Kwa nini sasa inasomwa dua? Baada ya dua watu wanaenda toilet, wanarudi, watu wanaambiwa wanyoshe viungo na mediali, yeye kafunga mkutano. Wewe ushawahi kuona wapi mkutano wa kitoto kama huu? Hata mkutano wa harusi nao ufungwi hivi. Haya, hiyo harusi mnaenda kuifanyaje kama mjafunga kila kitu? Kwamba gari atakodi nani, hela labda ya usafiri atakusanya nani, hii inafunga hivi, nani atashughulikia hilo jambo?
Kwa hiyo msimamo wako ni upi? Katiba si imepita, lakini maoni si yalikuwa mazuri, lakini imeshapita fresh.
Mangungu imepita. Maoni hayajapita. Nani kapewa maoni sasa? Ile imesomwa tu vifungu vya kanuni vinavyotakiwa.
Kwani ana ubaya gani akipita? Akipita ana ubaya gani?
Sasa katuitia nini sasa? Tunawezaje kupitisha kitu ambaye sisi hatujatoa maoni yetu? Ushakuona?
Lakini kitu ni kibaya ni kizuri.
Kile kitu ni kizuri. Yamesomwa, lakini kuna vitu mle vina athari pia kwetu. Tulitakiwa tutoe maoni.
Kama sehemu gani?
Kile sehemu ya kusema kwamba kadi za wanachama hazitosainiwa na rais. Sasa anasaini nani? Maana hata mimi nina uwezo wa kutoa kadi nikampa mtu.
Si mwenyekiti ndio atakuwa na nguvu.
Kile akipo hicho, maana hata yeye asaini. Maana hata mimi binafsi naweza nikafyatua kadi zangu nikakupa. Tunataka tutoe maoni yetu ili tufafanuliwe vizuri pale. Sababu hii katiba tunaenda kuipitisha maana kwa kutufeva wana Simba, sio kumfeva tajiri. Mimi kila siku nasimama kwa ajili ya Simba. Sisimami kwa ajili ya Mo wala mwingine yoyote. Nasimama kwa ajili ya klabu ya Simba. Sasa yeye baada ya kutufungulia watu watoe maoni yake, anafunga mkutano, anaenda kutujibia wapi? Na yeye muda wake anamaliza. Kwa hiyo naamini hiki kilichowasilishwa kutoka Wizara ya Michezo leo sisi hatujakipitisha. Hapa tumejadili mapato na matumizi tu, ndio tulichokijadili hapa. Kwa hiyo kuhusu katiba itapita kwenye uchaguzi wa viongozi wapya, ndio watakuja kusimamia hili na wao ndio wataipitisha hii. Naamini tutapata Simba bora.
MNANDI, ni kama umeona sehemu moja tu ya kufunga mkutano, lakini vipi kuhusiana na ajenda nyingine ambazo zilikuwepo mwanzoni? Je, malengo ya timu na niliyosomwa na CEO, vyote nyewe kwenu vimekuwa vizuri?
Naamini kwenye hiyo swala la kusomewa mapato na matumizi kulizua taharuki, na nyinyi wote mlikuwepo na mliona. Ilizuka taharuki kubwa sana, na baadhi ya watu wamepewa kijiti wakimfavor tu mtu fulani, na majibu wamepata hapa hapa. Walikuwa wanamtetea, mwisho wa picha yule pale kaangusha stiki na katembea. Maana yake kuamaanisha kwamba ameshashindwa kuiongoza Simba. Sema ana force tu ili yeye kikatiba amalize muda wake. Hakuna katiba inayosema mtu akikosea mpaka muda wake uishi. Weka kushoto tu. Na hii yote tunahisi wazee wetu sasa hivi wamepoa. Wazee wangekuwa kama zamani, saizi huyu hatuko naye, lakini wazee sasa hivi wamepoa, wanaenda kiprotocol, wanatuachia sisi vijana. Fungueni mianya sasa, kadi zitoke. Kwa hiki nilichokiona hapa, naamini Simba inayokuja itakuwa ni balaa zaidi.
Lakini amezungumza kwamba kadi wanachama tarehe 5 mwezi wa kwanza mtaanza kupokea kadi.
Hapa hakuna kadi itakayotoka. Naomba unisikilize. Hakuna kadi itakayotoka bila sisi kuidhinisha. Huwezi kutoa kadi wakati jambo umelifunika. Unatoaje kadi? Kwa katiba gani? Unatoa kadi mpya? Maana yake yeye kashafeli, yeye atuachie Simba sasa hivi. Akaangalie maisha yake. Kadi za wanachama zitakuja kutolewa na viongozi watakayekuja 2026, sio yeye tena.
Maana wenyewe mkutano hamjauridhia kabisa.
Hatujaulizia umemaliza kiuni. Sisi tunaendesha mikutano kwenye matawi. Hatujawahi kuendesha mkutano wa kiuni kama hivi. Wewe unaendesha mkutano kama hivi inakuwaje? Umefunga nini hapa? Mimi narudi naenda kuzungumza nini kwenye mkutano nilichokuchukua? Kipi? Mimi narudi na mapato na matumizi kwamba walioyaleta tumeyakataa. Sio sahihi kwa sababu atakuwa yapitishwe na watu husika. Lakini nakakiri hapo kwamba makosa yamefanyika. Sasa kuna nini cha maana kilichoendelea hapa?
Simba kutokufanya vizuri ni Mangungu.
Tulichokuwa tunakitaka katiba tu.
Chanzo cha Simba kutokufanya vizuri
Kwa hiyo alichokisema try again nani? Magoli, majibu tumeyapata leo. Adui yetu namba moja ambaye tunamhusudi kila siku, na mimi hapa kutaka kunitaja jina, narudia tena, ni Mangungu ambaye katuvua nguo kwenye mkutano.
ni Mangungu.
Watu wametoka safari mikoani, wametuacha shughuli zao, lakini leo katuvua nguo.
Kajionyesha kabisa ni.
Lakini tunamwambia sisi hajatuvua nguo, sisi ndo kwanza ametusafisha. Yeye ndo kajivua nguo, maana yake yeye Simba akae kushoto. Hatutaki kumuona tena.
Hamuoni kama
Hatutaki kumuona tena.
migogoro kama itaiumbisha Simba?
Haiwezi kutuyumbisha sisi wanachama. Tumekuja hapa, letu hili ni moja. Ni baadhi ya watu wachache kwa sababu maoni hayalingani, ndio wapo karibu na yeye, nao kawaonyesha. Sikaondoka. Wao wenyewe hapo wameambiwa nini? Wakirudi nyumbani wataenda kuongea nini walichokuwa wanamtetea hapa? Maana walikuwa wanamtetea ni watu wachache. Lakini ukiangalia ukumbi mzima uliokubali hapa, wote tulikuwa kitu chetu hichi kimoja, tunaitaka Simba imara, tunaitaka Simba yenye mafanikio zaidi Afrika. Uhuni uhuni na ujanja ujanja Simba hautakiwi. Na naamini kwa hicho alichokionyesha hapa, tayari kashajiondoa Simba. Sikajiondoa Simba.
Ina maana ndio anatengeza migogoro.
Shughuli imeisha.
Kwa muhitaji tena.
Anatengeza migogoro. Anatengeza migogoro.
Hapa basi shughuli imeisha.
Bwana, pole sana.
Asante sana.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.